Unaamka, unaamua uende uhustle juu maisha ni ngumu, and at the end of the day you probably have kids ama we ni breadwinner kwenyu, so you need to come back with money. So you wake up and buy a packet of masks on a day that you know is risky, but you don't have something to take back home, so you still, beyond knowing the risk, you still go. And I don't think profit ya mask imepita maybe 7 bob at most, 5 bob to 7 bob. And you're standing there, you're not violent, you're not doing anything, you're not talking to anyone, you didn't even come to protest. And someone just comes and hits you, you're already weak on the ground, and they take a gun and they blow your brains off. Some things are not okay. It's not okay. It's just not okay. It's not okay. That is somebody's father or somebody's son. He wasn't doing anything. My heart imeumia leo.
Yaani mi hushangaa tu ama makara wa Kenya huko wamepatiwa nini walai. Juu design hawa feelingi kenye si huwa tuna feel manze. Hawa feel kabisa. Msee ametoka tu na do yake fiti. Ameenda amenunua stock ya mask akakuja nayo tao kusaidia wase watakuwa wanarushiwa matear gas nini nini. Kapolisi kakonda kanatoka from nowhere. Kitu worse ni ati hadi alikuwa amesurrender. Kampiga risasi ya kichwa na bado anatembea ni kaa hakuna kitu big amefanya. Like unashindwa huyu jamaa ni psycho ama ni nini, chizi ama ni nini? Justice for Ali Joshua manze.
Roho itasimama, roho itasimama. We, roho itasimama nani?
By the way, I know I rant a lot. I talk a lot. Napiganga nduru, napiganga kelele, but man, listen. If you are a Kenyan citizen na hiyo video ya Elly haijakuingia, bro, hauna utu. Trust me, hauna utu. What do you mean? The same person who is supposed to be protecting you, the same person you're supposed to be running to if something bad happens to you, if a thief steals from you, if umevamiwa na thugs, umefanyiwa nini, is the same same person who is killing you. Bruv, are we even safe in our own country? Sahi hata ukiibiwa uko zile za we niibie tu, bora tu nisijipate police station. Alafu the fact that they even pay goons to come and wakuja wasambaratishe peaceful protesters. Na wewe kama goon, you're being given 500 shillings. You go, unatafuta protester tu mzuri, peaceful protester mwenye hana kitu yoyote mbaya, ye amekuja tu kupigania haki yake. Wewe na kisu yake, kisu yako yani unamdunga. He or she dies on the spot. You go back home with blood in your hands, which is going to haunt you, not for 1 year, 2 years, but more than even 30 years. Like your lifetime inaenda kukuhaunt just because of 500 shilling. Yet the person you're even working for doesn't even give a shit about you. Hata hakujui. Ye alipeana tu pesa igawanwe. But juu unajiona una kazi ya maana ya kufanya, unaamua kwenda street kusambaratisha peaceful protesters. Na kitu funny ni ati sisi wote tunaenda kusuffer in this same same place. Because wewe mwenye unaenda kupigana nao protesters, you'll also suffer. Just like this protester mwenye ameenda kupigania haki yake. Yo, justice for Albert Ojwang hata haijaisha. Hata kidonda haijapona. Ndio hiyo ameamua watumalizie Elly. Una shoot jamaa karibu, hata ungeenda mbali ujifiche like hivi karibu, then you walk like you did nothing. Hiyo nayo imetoa machozi hivi hivi hivi. I literally cried like a baby because what the hell? Are we safe? That's the only question we are asking ourselves. Are we safe? Are we safe? You as a creator, you have a platform. You don't want to talk about this. There is no brand you're protecting. Your brand is also not safe. Because bili ikipandishwa, unadhani utakuwa unapata hizo pesa za kwenda kuwafanyia advertisement? You as a person who is not even a creator or anything, umenyamaza. Ati juu hujisikii kupost, unajipostpost ukinengua kiuno. We don't want to see your kiuno. Talk. Hata hiyo tu kuongea kidogo hivi inasaidia, inachangia pakubwa. Are we safe? That is the same same question I'll keep on repeating. Are we safe? Am I safe? Are you safe? Is your mom safe? Is your dad safe? Is your brother safe?
I don't want to talk much cause mi nakuanga talkative, but are we safe? Yani mtu amewekwa kwa cheo atu protect, but the same person is fighting us. Every week, every week, every month tutakuwa tunakuwa na kesi mpya, or someone passed, or someone was killed, or someone was murdered, or someone was abducted. Bro, when will we ever have peace in our own country? Najua hata sahii watu walienda kupiga kura wanakaa chini wanajiona mafala, wako like, why did I even go there? Are these the same people who are supposed to protect us yenye tulienda kuchomwa najua kupigia kura? Anyways, I hope 2027 tutafunguka macho. Thank you. Thank you. Na ndauliza tena, are we safe? Thank you. And I listen, listen, if this video haikufurahishi, you're free to scroll, you're free to block me, you're free to pass, but please usijaribu kucomment shit. We as a country, we are tired. Are we safe? Justice for Albert Ojwang. Justice for Elly. Stop police brutality. We are the citizens who kept you people in that position which you are in. You should be taking care of us rather than finishing us. Mnatuua kama makuku. Enyewe nimeongea sana. 4 minutes. Are we safe?
Kenyans will never disappoint you, msee. So apparently page ya askari imepatikana, and let me tell you guys something. Unaona wale watu unaonanga ni wapole, like they are very soft spoken. Hao watu wanakuanga na hasira. Chenye huyu mwanaume alifanya ni kitu mbaya sana, like hata hafai asamehewe msee. Lakini ukiangalia hiyo page hata huwezi amini ni msee alifanya kitu kama hiyo msee. Ule karao nimeona kwa street pale alikuwa very ruthless, lakini ukiamwangalia kwa page yake.
Na mumeona hiyo video ya huyo polisi ameshoot huyo msee anauza mask tao at close range, like pa. Like how will you even sleep at night? How? Wewe kama polisi unalala aje usiku after umeshoot mtu? Watu wengine guys, mnaleta tu laana hata kwa nini yenyu, kwa familia yako. Umeua tu huyo kijana tu for nothing. Hakukuanga hata danger to you. Hana hata weapon yoyote ya kujitetea. Huyo kijana tu amesimama, umemshoot. Wewe polisi unaweza kuwa umejificha, but nakwambia vitu zingine ni laana hata kwa familia yako. Watoto wako watapata amani. Amen.